Hao majamaa ni nini? Nimwagie maji kwa malazi yao. Leo ndalala wapi? Leo nenda kuwasema kwa mwalimu.
Unasema?
Acha tuko na swali nimetulemea.
Tuulize.
Ticha, tutajie kwa aina tatu za ngeli.
Kuna ngeli ya awa, uu na ngeli ya yaya. Aha, swali lingine.
Ticha, na mfano za hizo ngeli.
Ngeli ya awa ni inapatikana kwa nomino ambazo zina uhai kama mtu. Uu ni nomino ambazo hazina wingi wala umoja. Mfano uhai. Maswali mengine mtaniuliza baadaye. Patana ofisini. Wewe Kiprop, umekuwa wapi?
Hapana teacher, nilikuwa nimeenda msalani.
Wewe unatembea tu msalani nje na watu kwa wanasoma. Hebu join wenzako huko.
Nyinyi mmeelewa kwa madam alikuwa. Wewe umeelewa kwa gani?
Awa.
Na wewe? Ndio.
Hapana, huku ama jamaa mwaga maji kwa malazi yangu, sasa tafanyaje?
Hao majamaa tunafaa tutili na wao. Either tuwapeleke kwa ticha ama tutafute mbinu nyingine.
Sasa leo ndalala wapi?
Ama hapana, wacheni tutafute tu mbinu yote kitu tutafikisha kwa ticha.
Itabidi tuwapeleke katika chama tujini na hao.
Tutulie kwanza alafu
Ametuzoea.
Kwanza ndio ametuzoea.
tutafute deal. Ndio tutaweza wapeleka kwa ticha, si ndio? Juu tukienda tu hata tunadili na wao wenyewe wanaweza tuumiza.
Sababu wamezoea.
Hivyo ndio tunafaa tufanye.
Sasa tuendelee kwa teacher.
Sawa. Twende. Sasa ngoja. Tusipeleke kwa mwalimu. Si unajua mwalimu anaweza kuwatetea. Badala ya kufanya hivyo tupeleke kwa manager.
Na yenyewe mwalimu ameamua.
Juu mwalimu ataweza kuwatetea.
Hapo umefikiria vizuri. Unajua mwalimu anaweza sawa.
Tunakuja kuwatetea. Tupeleke kwa manager.
Hiyo ni unajuaje? Mimi nikiangalia hivi sana ninaona David ako naongea maneno mengi. Sasa kenye nitafanya niko na dawa yake. Tumtulize kwanza chini. Unajua yeye ako na mdomo mingi, nimeona kuna perere.
Ni kama mama wa supu.
Sasa niko na dawa yake, tutampangia kitu. Sawa. Niko na deal, umeona? Niko na deal. Usijali. Twende.
Nimesahau hata manager alikuwa ametoka. Nilisikia anafaa alienda ibada ya kanisa, anafaa kurudi next week. Sasa mimi naona kitu tufanye, tungoje kwanza mpaka arudi, alafu tuone vile tunaweza kuwashughulikia. Tunajua tu mwalimu already atawatetea.
Ni hata acha mimi niende nianue nguo zangu ziko huko zinaonyeshewa. Tutapatana jioni masaa ya kusoma.
Sawa, harakisha basi urudi.
Sawa. Sawa.
Harakisha.
Twende.
Alasi.
Huyu mwalimu mwenye alitufanya tukuoshe vioo yote ba.
Mwalimu ukweli. Bana, hiyo Kiswahili huyo.
Dawa yake iko tampangia. Tamwekea vitu mwashwashi.
La ila hivi.
We, na alafu bibi. Nilikuwa nimempangia.
By the way, ndio jamaa mwenyewe hapo.
Wewe ndio hapo kama nguo. Wewe, shida ni gani? Kijana mtulivu. Kijana sharubati.
Ngine kijana wenyu ndio huyo.
Kuja tuongee.
Wewe acha kufanya kiburi.
Wacha
Mnampeleka wacha hapa bana.
wewe
Oh. Hakuna kitu mbaya. Kaa chini. Niulize. Mlikuwa mnaongelea nini kuhusu hapo?
Nikiwa na madamu, usha kujifanya sisi na
Mnajifanya werevu mnaenda kutusema.
Wewe.
Nini?
Sisi tumekuwa nasoma.
Yeye ndio unakanga jamii.
Sijali. Unajua kuna kitu nataka kukuambia. Nimedanyanga Oh, sijali.
Mbona msiniambie?
Leo tuko na dawa yako.
Surprise.
Bwana, mimi si
Mchezo unasikia?
Achana na mimi bwana, mimi si.
Ingia.
Leo unakaa huku.
Acha kwa kidogo bwana. Ingia.
Mfungulie majama. Majama bana, mfungulieni bana. Naomba tawalipa. Pesa yote ke mnataka. Majama bwana, mnifungulie. Majama. Majama bwana.
Toka mlevi.
Majama. Majama tafadhali mnifungulie. Majama. Majama bwana.
We nani? We nani?
Mimi ndio hivi bwana, amenifungulia hapa tafadhali mnifungulie.
Na nani? Hivi.
Mimi nimekuja kuona manguo. Kufika hapo nikakutana na majamaa wenye wanakuanga kwa klasa wasumbufu. Wakaanza bwana kunishika. Sasa mimi wakanikalisha chini, wakaniuliza nilikuwa naongea nini na madamu. Nikawaeleza. Wanakuja wananiambia wakana kuja kunijenga ganji. Kufika hapa na wanasukuma kacho enforcement.
Wakakufungia wewe hapo ndani.
Nimemaliza karibu 2 hours hapo ndani.
Na wenyewe wakaenda.
Hata sijui sijaona penye.
Tukimaliza hivi mtihani ya teacher tu hivi tu leo. Siku mnaenda kufanya mtihani sasa hivi.
Yes, nenda.
Director akifika tu hivi, tunasema. Manager akifika tu hivi tunasema sawa. Hii kitu tusijabasi. Yaani Hii kitu si mzuri.
Hii kitu si mzuri bwana. Mimi wananiingiza tu kwa choo hivyo bwana.
Pia mimi walinyang'anya viatu, angalia niko na Crocs.
Nakumbuka ati mimi mwanafunzi mwenzao.
Walinyang'anya viatu pale.
Walinyang'anya viatu.
Na akachukua pesa.
Ile siku mnaambiwa walilisha pilipili kule.
Sasa basi hawa majamaa hawafai kuwa wanafunzi. Kama wanafanyia hivi, si wanafaa watolewe shule.
Mimi walimwagia tu pilipili mkononi.
Alafu nipe phone tuchore.
Fomu ya mtihani.
Hiyo mimi nilikuwa nishajipanga.
Ulikuwa umeshajipanga? Aje.
Nilikuwa nimeandika kwa vijikaratasi.
Nawe?
Mimi nilikuwa niko na kitabu. Ansa zote.
Mimi hata usiku nimeshughulika nayo.
Ndao ni aje tena?
Itabidi. Sio mimi utanisaidia.
Unajua mnatuchanganya.
Wewe, mimi niko na plan. Mimi niko na plan. Utafanya hivi. Uko na kila kitu. Alafu umekopi. Sasa wewe utakuwa ukitupatia mtihani unaandika, unanitupia. Mimi na kopi naambia usawa. Unanitupia na kopi naambia usawa.
Alafu kitushinda tutapelekea kilina, si ndio? Tuende tukopia majamaa.
Ona tutatunga deal. Mimi nitatoka hivi nje, alafu nipatie mtihani kwa dirisha hivi. Alafu nipeleke kilina na nirudishe.
Sawa.
Tutapeleka kilina.
Tunajua wanafanya.
My boys. Exam, exam, exam. Hey, success, success was success, success.
Asante.
Hiyo pepa inyoro?
Inyoroshe.
Ukinyorosha ukutane kitchen. Ama ikoje?
Sawa.
Nice one. Success was
Sawa. Mimi natarajia maneno.
Kitu
Wase. Nilikuwa nauliza naweza kukoleana kama mtihani bwana. Si ndio?
Ati?
Nasema tunaweza kukoleana kaka mtihani.
Oh, akili yako na maji ndani.
Unaambia na uko sawa.
Wewe. Kila mtu akufa na mzigo yake, umesikia? Mimi sio ambaye uweze kusoma.
We.
Nini?
Unajua wewe mtoto kama kazini cha ndio usiseme nini.
Weka chini, uko na mzigo wako.
Weka chini na nani kwambia uongee.
Nimesimama utafanya.
Tulia basi. Tulia, tam balance. Kaa chini.
How are you, pupils? Let's sit down. I hope you have revised.
Yes.
And you are ready for exam?
Yes.
Are you ready for exam?
Yes.
And you know, anytime you are doing exam, you must ensure that you adhere to the rules and regulation of what? Exams. No stealing, because you are prepared, you have been learning. You should not have any book with you. You should not have any writings with you, so that whatever marks you'll be getting in this exam should just come from your mind or from your brain. Sawa sawa class?
Yes.
Yeah, so I want to give you exam this time, and the exams will start now, and it will take 2 hours. Are you ready?
Yes.
How many are ready? Sawa sawa. So no talking, no sharing of answers. You should not be writing any, you should not be found with any book copying. In case you are found with any book or anywhere you are copying, you will be punished. Sawa sawa? Yes. You write also there the assessment what? Number.
Ndeke papa. Koyua kwapana. Daddy K. Akwapana epole munaka kwapakana. Akwapana, akwapana epuaro kishoka kwapakana. Akwapana, akwapana epolo edinka kwapakana. Akwapana, akwapana epola kichutka kwapakana. Akwapana, akwapana epola doteuka kwapakana. Akwapana, akwapana epola liokonka kwapakana. Akwapana, akwapana epola ngolopaka kwapakana. Akwapana, akwapana epole mwaneka kwapakana. Akwapana, akwapana epole longilonka kwapakana. Akwapana, akwapana epole kaedeka kwapakana. Akwapana, koyo kwapana, okwa Yesu koyo kwapana. Papeleke koyo kwapana, okwa Yesu koyo kwapana. Papeleke koyo kwapana, okwa Yesu koyo kwapana.
I hope everyone have gotten the paper, the examination paper.
Yes.
Right?
Yes.
Start by writing your name. You write there the assessment number where I've told you, and already ensure that you also cover your work so that it cannot be seen by anyone. Sawa sawa? And it is 900. So you can start. You can start.
I think the paper is so friendly. So we just continue. You read as many times as you can so that you can understand the question.
This man. This man.
What is that?
There's another handkerchief.
Let me see it. Okay. Yes.
I see someone is calling you.
Where?
Outside.
Okay. Let me see.
Acha ujinga bwana, uko wapi?
Hata mimi sijapewa bana. Nione Mungu.
Suwambie wewe.
Harakisha.
Wewe, fanya hivi. Mtu peleke kwa kuni.
Maybe the person who was calling me is not there. He might be in my office.
Yes.
So I'm going to check on that visitor. But boys and girls, stick to my rules. Remain honest. Don't share your work. Always cover your work. We have less than 30 minutes, right? I'm coming back. Let me see.
Kwa kilina, kimbia kwa kilina. Wewe basi, angalie. Angalia, angalia bwana. Hii.
Ni nini? Wewe lakini hapo nimalizia deni langu. Tena pia wewe mimi nataka amuku nimalizie. Wacha kwanza nisimame kwa sababu nyinyi amuku nimalizia deni langu. Huyo nyash. Nibaki na deni langu. Sawa, deni bwana, deni langu. Sasa nataka nikifanya hii tunaendelea. Eh? Kwa ngapi? Mko watano? 100 100 100 ni kila mtu.
Sawa.
Tano. Na msiniruke. Sawa, sawa. Iko sawa sasa. Sasa msiniruke. 5 5 sawa? Eh, sawa. Nyinyi wana all the best eh? Success eh?
Sawa.
I'm back.